Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya mtazamaji wa Dartaarifa TV. Karibu katika Instagospel tuweze kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kutrend huko mitandaoni na kushika headlines. Jina langu ni mimi Victoria Mdeme. Na jambo ambalo linaonekana kutrend huko mtandaoni ni hili hapa. Siku kadhaa nyuma zilizopita tuliona msanii kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi, Zuhura Osman maarufu kama Zuchu, alikuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuweza kutumbuiza kwenye fainali za CHAN zilizofanyika huko katika uwanja wa Kasarani nchini Kenya. Lakini mara baada ya show hiyo ya Zuchu, kuna video ambayo ilionekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya media pia zilionekana kuripoti zikionyesha tukio la kushangaza ambapo mashabiki wa Zuchu walikuwa wanatumbuiza. Zilionyesha watu ama mashabiki waliokuwa uwanjani walikuwa wakiimba wimbo wa taifa la Kenya, na Zuchu aliamua kutoa ufafanuzi ya kuwa sio kweli, ni video zilizotengenezwa ili kuweza kumharibia. Leo lebo ya WCB imetoa tamko ikionyesha kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya media mbalimbali ambazo zilihusika katika kusambaza taarifa hiyo pasipo kufanya uchunguzi ama kuwa na uhakika. WCB imeweka ushahidi wa video zenyewe zikionyesha hali ilivyokuwa wakati Zuchu alipokuwa akitumbuiza, na hapo anasema kwamba hizi ndizo media zetu za Afrika, inakuchukua muda gani kufanya research kabla ya kupublish habari yako? Tumesikitishwa sana na media zilizosambaza habari za uongo na wakati ukweli upo wazi. Hatuwezi kuita ni chuki binafsi. Tunachoamini sisi ni baadhi ya watu wanaopenda nafasi ya kuaminiwa na bado wanashindwa kuthibitisha uweledi wao kazini. Chuki binafsi zinaweza kufanya mtu uichukie media direct, wakati sisi bado tunazihitaji hizi media kuzidi kufanya nazo kazi. Kama media zinavyotuhitaji sisi na sisi tunazihitaji pia. Kama ndio mmeona ni njia ya support yenu kwetu, basi tunashukuru. Maneno haya wameandika WCB, hii ikionyesha uzembe wa kutokufanya uchunguzi kama chombo cha habari kabla ya kupandisha habari, ambapo tumeona baadhi ya media zetu nyingi zikiwa na tabia kama hii. Hii ni Dartaarifa TV. Mtazamaji, usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.